Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa 8 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwezi huu wa 8 ambao Bwana ameufanya, na tumepata neema ya kufikia mwezi huu wa 8, na Bwana amesema na mimi ya kwamba mwezi huu wa 8 utakuwa ni mwezi wa afya, mwezi wa kupona na ni mwezi wa amani. Mwezi wa afya, mwezi wa kuponya, wa kupona na ni mwezi wa amani. Na Mungu anaenda kuachilia afya, anaenda kuachilia kupona, halafu anaenda kuachilia amani. Sasa kabla sijaeleza kidogo, kabla tujaenda kuomba na kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu wa 8, nataka nisome katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Tunaona maandiko yanaeleza package ambayo Mungu anaenda kuifanya. Anasema kwanza anaenda kuleta afya, lakini pia anaenda kuponya. Kwa kutakuwa kuna afya na kupona. Alafu anasema nami nitawaponya. Kutakuwa kuna mafuta ya uponyaji yatakuwa yanamiminika kwa nguvu isiyo ya kawaida. Lakini pia anasema nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Kwa tunaona ni package ya afya, package ya kupona na ni package ya amani. Sasa palipokuwa na afya, palipokuwa na afya pana amani. Mtu awaye yoyote mwenye afya njema utaona hata uso wake una nuru, kwa maana ipo amani. Lakini mtu anapopungukiwa afya, anapoondokewa afya, hali yake huwa haina amani. Mwili wake na sura yake havina amani, kwa sababu moyo huwa hauwezi kudanganya. Moyo unaeleza vile unavyojisikia. Kwa hiyo Mungu anaenda kutupa afya na kupona, lakini Mungu anatupa amani. Kwa huu mwezi huu patakuwa na shuhuda nyingi sana za watu kupona. Huu mwezi patakuwa na shuhuda za watu wengi kupata afya njema. Huu mwezi kutakuwa kuna shuhuda za watu wengi kuwa na amani. Sasa tunapoongelea uponyaji, nataka niweke vizuri tuelewane. Tunapoongelea uponyaji, tunaongelea uponyaji wa aina nyingi. Ukiachana ule uponyaji wa miili yetu, kwamba tunapona kwa sababu miili yetu tayari imeshapokea afya, lakini ndani yetu kuna vitu vingi ambavyo vitapokea huu upako wa kupona. Hivyo vitu ni pamoja na uchumi. Patakuwa na hali ya uchumi kupona, lakini pia patakuwa na hali ya kupona kwa mahusiano mbalimbali, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya uchumba, mahusiano ya kibiashara yaliyopotea. Kutakuwa kuna hali ya kupona, kutakuwa kuna hali ya kupona. Lakini kutakuwa kuna hali ya kupona. Kama ulishawahi sikia mtu anasema mimi kwenye hii kona ya uzinzi nilishapona. Kama ulishawahi sikia sentensi ya namna hiyo, au kwenye kona ya uongo, mimi nilishapona. Maana yake nini? Huyu mtu sio mwongo tena. Kuna hali ya uponyaji unaoingia kwenye tabia. Kwa hiyo unajikuta tutapona kiafya, kwa maana ya kwamba miili yetu, lakini tutapona kinamna ambavyo mbalimbali kuna uhitaji wa maisha yetu, ikiwa ni pamoja na kupona ndoa zetu, kupona uchumba wetu, kupona uchumi wetu. Utajikuta tu umepona magonjwa nani madeni, utaanza kuona nuru ikikuangazia, nuru ya kupona. Sasa nataka niweke sawa hii. Je, miezi mingine haitakuwa na kupona? Je, miezi iliyopita ilikuwa haina hali ya kupona? Sasa nataka nikujibu ya kwamba mafuta yanapoachiliwa, mfano tunaombea leo watoto, maana yake mafuta yanayoachiliwa ya watoto yanakuwa ni mafuta ya neema kuliko utakapoenda kuombea watoto peke yako kesho kutwa, kwa sababu yapo mafuta yanamiminika. Sasa tunapoongelea kwa habari ya afya na kupona, yapo mafuta yanayomiminika kwa sababu ni ajenda ya Mungu ndani ya mwezi huu, Watu wake wapone, watu wake wawe na afya, watu wake wawe na amani. Kwa hiyo tunapoona Mungu anatangaza na maisha, kuna mafuta ya ziada ya kumiminika kuliko kipindi kingine cha nyuma ama kingine kijacho, kwa sababu ni ajenda ya Mungu kwa watu wake ndani ya mwezi huo. Ninamfurahia sana Mungu kwa sababu ninaona watu wakipona, ninaona watu wakipata afya, ninaona watu wakiwa na amani. Maana yake ni nini? Kutakuwa kuna uponyaji wa magonjwa ambao baada ya hapo uombaji wake ili upone tena hauwezi ukawa rahisi kama vile ambavyo ilikuwa rahisi ndani ya mwezi huu. Kwa huu mwezi ni mwezi wa kujiweka wakfu katika kupona. Sarenda vitu vyote unavyoona kwako vinaumwa. Kama ni madeni, kama ni uchumi, sarenda uchumi wako. Mwambie Mungu, nataka nipone kwenye kona uchumi. Kama kuna tabia, muombe Mungu, mwambie kupitia tabia ambazo zimenifanya niwe na shida, ninataka kupona. Unaweza ukawa labda unataka kupona kwenye kona ya furaha, ya amani. Unasema mimi natamani nipone kwenye hiyo kona, niwe na amani, niwe na furaha, niwe na kicheko, nataka kupona. Kutoka kuna mafuta ya kupona. Nimekueleza ya kwamba uponyaji ni zaidi ya mwili ambao tumeuzoea kwamba nimepona mwili, nilikuwa naumwa hapa na sasa nimepona. Uponyaji, mafuta ya uponyaji, ya mafuta ya uponyaji kupitia upako unaoshuka kwa ajili ya mwezi huu yataenda kuponya vitu vingi sana kwenye maisha, yataenda kuponya vitu vingi sana kwenye maisha. Kwa nataka niende mbele za Bwana nimuombe Mungu na kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu. We ambaye unaumwa, uliambiwa magonjwa makubwa hospitali, usiogope. Usiogope. Huu ni mwezi wa kupona. Kutakuwa kuna operation za uponyaji nyingi. Yamkini umeambiwa na daktari ya kwamba una ugonjwa fulani, usiogope. Usiogope. Yamkini umeambiwa na daktari ya kwamba labda mtoto wako ana changamoto fulani, usiogope. Bwana anaenda kuponya, usiogope, kwa sababu ni mwezi wa afya, ni mwezi wa kupona, ni mwezi wa amani. Kwa tunaenda kumwomba Mungu na kujiweka wakfu kwenye mwezi wa kupona, mwezi wa afya. Huu ni mwezi wa amani. Tutaenda kuona amani ambayo haijawahi tokea. Tutaenda kuona afya ambayo haijawahi tokea. Tuende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa 8 uliotupa neema ya kuuona. Mungu aliye hai, na nakushukuru kwa sababu ipo nguvu ya afya ya kupona na ipo nguvu ya amani. Tunajiweka wakfu katika afya ndani ya miili yetu, tunajiweka wakfu katika afya katika kila kona ya maisha yetu, tunajiweka wakfu katika hali ya kupona. Roho Mtakatifu endelea kutuhudumia. Roho wa Bwana endelea kumhudumia kila moja moja. Ndani ya mwezi huu kukawe na shuhuda nyingi za afya, za kupona, kukawe na shuhuda nyingi za amani. Baba, ninakushukuru kwa maana unaenda kuponya ndoa za watoto wako, unaenda kuponya uchumi wa watoto wako, unaenda kuponya mahusiano ya uchumba ya watoto wako, unaenda kuyaponya, unaenda kuyaponya. Mungu aliye hai, unaenda kuziponya tabia za watu wako, unaenda kuziponya, unaenda kuziponya, unaenda kuponya maisha ya furaha yaliyopotea kwa muda mrefu. Mungu unaenda kuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana kupitia maombi haya na neno hili. Tayari umeshajiweka wakfu kwa ajili ya afya, kupona na amani. Sasa utashika sadaka yako kwa ajili ya kujiweka wakfu katika mwezi huu wa 8, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.